Hai, we mfu hai.
Brother, mbona chelewesha kitu kama hivyo bana wewe? Ah.
Ah, mdogo wangu acha hela basi.
Sio ila bana, mimi na lost hapa wenyewe.
Ah. Basi toa wewe basi. Shika.
Baridi nyonga basi.
Oya mamzuri, oya, wewe mchumba. Ngoja kwanza.
Cha naye kwanza mchumba gani?
Tulia mdogo wangu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima. Wapi mami?
Nenda kumetaka.
Wapi?
Hapo nyumbani.
Ah, baridi sikia sasa. Mazingira yameshakuelewa. Vipi kinda ponda ile tuingie geti hapo mara moja. Unasemaje? Dakika kadhaa tu unasemaje?
Hivyo wakunielewa mimi, eh? Mimi nakupeleka wapi wewe?
Sasa sikuelewe nani mami?
Nakupeleka wapi kwanza? Mfupi, mimi na tuendane. Nakupeleka wapi? Niangalie kwanza. Niangalie. Nakupeleka wapi wewe, eh?
Wewe nini wewe kwa
Wacha shobo.
Kwa baba ni
Oya mchumba wewe, wewe unileta dharau mimi unipiga mie. Oya wewe, ngoja utaona. Yaani mchumba unaleta dharau mimi wewe.
Yaani brother naye unapiga piga kikofi kama hivyo unaangalia mchumba kama yule pale.
Sema nini mdogo wangu? Yule kakanyaga mdogo wangu.
Baridi tutaishi naye tu pale ngojea.
Wewe mdogo wangu.
Hebu toa kitu.
Mamtu hapo kinatoka cha pilau.
Pilau hata mafuta hamna, chuku chuku leo.
Wewe naye. Haya mambo hayo enzi zetu hayo. Yaani enzi zetu tunafanya bajeti ya maji, tulikuwa mchele tunanunua tunabwia.
Tuanze. Tuanze kweli nione enzi kama ilikuwepo.
Jicho kwa tumbili utaniwe.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Unajua mimi sasa hivi nimeshakuwa sielewi. Jana usiku naenda chooni kuoga. Nikaweka maji yangu pale nje. Nimeingia ndani. Tini narudi sasa. Nashika ile ndoo, ndoo inatembea. Fiu.
Tuendelee.
Uamini? Nimeweka ile ndoo chini. Naingia ndani. Natoka naishika ile ndoo. Ghafla na ile kule. Nikastuka. Kwani kuna nini? Kushangaa naiona ndoo ipo juu. Wallahi Mungu shahidi. Ndoo imepanda hivi juu. Au kuwepo malaika wako alikuwepo. Nilikimbia. Unajua mimi mpaka nashindwa kuelewa mauzauza gani aliyokuwepo sasa hivi ndani.
Ndio ilipanda mbio. Kwa haraka haraka unavyoona. Mimi kwanza ulivyoanza tu. Mimi wangu unajua sasa hivi sielewi. Nikasema mambo yashakuwa mbukwa. Nikajua kivyovyote lazima mambo yatakuwa yashajibu. Umeona unakuja oh. Ndoo inatembea. Sijui ndoo ikaota mabawa imeenda juu. Ah. Wewe. Hayo mautani utani yako hayo mtaani.
Jamani!
Okay.
Yaani mimi nakwambia nipo serious afu unachukulia masiara. Ukweli mimi nimeona ndoo inapanda juu sasa nikuongopee nani? Kwa mimi nikiwa tu sina kazi za kufanya ni nakuongopea tu.
Sikia nikwambie. Ndio silikuwa napanda juu. Mimi ngoja niende nikapumzike. Wewe hapo nifanyie mpango, pika nini utakuja kuniamsha. Iya. Kesho nikirudi, unaambia mume wangu ile ndoo nishaenda kuifuata juu ipo chini. Shenzi.
Yaani mimi nakwambia ukweli unachukulia masiara. Yaani mpaka siku kurudi nyumbani kukutana yangu kwa kwingine na mimi kwa kwingine ndio utaamini.
Mtaani kwetu mtaa umechafuka, matukio kibao, dada zetu wanabakwa bila sababu na watu wanavunjiwa.
Amenipiga pale.
Wamekupiga? Eh? Nani kakupiga?
Gamiza juu kuna kaka ametoka amenipiga, mimi sijafanya chochote.
Mume wangu.
Kitaa hichi nani unasomjua Nyauba nani? Kwani jui mimi au?
Jamani mume wangu, mbona kuna kelele tena vipi?
Kelele, angalia dadangu alichomfanya.
Wifi. Kwani kuna nini? Mbona unalia?
Bibi nimepigwa.
Aliyekupiga nani?
Bibi mimi sijui kaka amekuja.
Kwa hiyo kitaa hichi anijui kama Nyauba nani?
Mume wangu, tuliza hasira. Wewe unataka uende huko wafuate watu wenyewe wauni. Wakikufanyia kitu kibaya sasa hivi usiku, unataka mimi nikaenda?
Hasira yeye nyoko. Ndio kwa kuweza usiende, eh?
Sio kuweza.
Au kisa dadangu mimi?
Naomba utulize hasira. Sawa. Uende huko akakufanya kitu kibaya. Unafikiri itakuwaje? Unataka mimi nikaenda? Eh? Bado nakupenda mume wangu. Nakuomba unisikilize mume wangu, sawa? Hata kesho utaenda kuongea nao, lakini sasa hivi usiku muda ushaenda.
Sema poa, baridi. Oso ameanzisha, mimi naamaliza. Afu mimi ndio Nyauba mtaa mzima nanuka. Ndoke dadangu. Nyamaza.
We mfu hai, we mfu hai, we mfu hai, we mfu hai, we mfu hai.
Nani?
Mwanangu,
Ba mdogo.
mbona unaniogopa? Ina maana haunifahamu?
Ba mdogo, wewe si ulikufa wewe?
Mimi sikufa, bado nipo hai.
Upo hai na wakati mpaka kaburi lipo na lile kaburi.
Kuhusu kaburi wala lisikutie pressure. Walimwengu walihitaji kuniua mimi. Mimi nikabahatika kukimbia. Kwa hiyo mawazo yao yote kwamba mimi nimekufa, ila mimi bado nipo hai.
Yani nahisi kama vile naota, ulinekea sumu bila ya kuogopa, uliniua leo nimefufuka.
Niambie mwanangu.
Ba mdogo. Hivi unajua mimi sielewi kabisa mpaka sasa hivi nipo njia panda hapa.
Kivipi mwanangu?
Yaani umekufa, kwenye msiba nilikuwepo, umeenda kuzikwa, kaburi lako lipo, alafu unaniambia walimwengu walitaka kukuua umekimbia.
Usizungumzie kuhusu kifo, kwa sababu nakiogopa sana kifo, na ndio maana nikakikimbia. Leo nimerudi, unapaswa ufurahi. Mimi bado nipo hai. Baba yako yuko wapi?
Babangu kasafiri. Ni muda sasa hayupo. Nimebakia peke yangu hapa.
Amesafiri?
Ndiyo.
Ameelekea wapi?
Ameenda Dodoma. Alafu ba mdogo, kwani sasa hivi wewe unakaa wapi? Tangu ulipokimbia unakaa wapi? Maanake hapa si ulishapauzaga tayari.
Baba yako ndivyo alivyokuambia?
Ndiyo, kaniambia hapa ni kwetu na nyumba ni kwake.
Basi acha iwe kwake, ni nyumbani kwake.
Yaani ba mdogo mimi sijakuelewa yani. Unaniambia acha iwe kwake ni nyumbani kwake. Yaani kama kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Hamna. Niache kwanza nipumzike. Kesho tutaongea mengi zaidi.
Kwa hiyo unabaki hapa mpaka kesho?
Si nimekuja kwa rafiki yangu. Nimekuja kuomba hifadhi kwa rafiki yangu. Unavyotegemea? Mimi sasa nishakuwa mgeni hapa. Nitafikia wapi zaidi ya hapa kwa rafiki yangu? Na ndio maana nilipofika tu wa kwanza kumuulizia ni rafiki yangu kipenzi. Vipi? Kuna ugumu?
Hamna, hakuna hata ugumu.
Basi acha nipumzike hata hapa.
Ulidanganya mpaka familia yangu, ukawaambia nimekupa nyumba yangu, leo nimerudi mimi nataka mali zangu.
Wewe.
Karibu.
Hivi mwanamke mbona unanichukuliaje?
Sasa mimi nimefanyaje jamani?
Sio nimefanya nini, wewe unanichukuliaje? Yaani umekaa hapo na kanga yako, ushamaliza uchafu wako, mwenzako kajilaza kule, wewe umekuja umekaa hapo, au sio?
Mambo mengine wewe unauliza kwanza, sio unaanza kunifokea.
Hamna ya kuongea Mai, mimi sio mdhaifu kiasi hiko. Naenda natafuta huko na kuletea wewe unakula. Leo unakuja unanifanyia uchafu kama huo alafu unaniambia nikae na kusikiliza nini? Oya wewe. Wewe, sura hii mbaya ione hivi hivi. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya Mai, utaniona mimi sifai katika ulimwengu huu. Mai, yule ni nani?
Hebu nisikilize basi nikwambie. Yule unayemuona pale ni babangu mdogo. Kama unakumbuka kuna siku nishai kukwambia kuna babangu mdogo amefariki rafiki yake na baba. Ndio yule pale unayemuona. Sasa mimi sasa mangolenjo yako unaniambia mtu wangu sijui nini anatoka wapi hayo.
Kuona maana unakuwa pale ni kibuyu.
Sasa je,
Bahati yake mimi nimelikuta jitu limetunatuna tu pale silielewi, limekaa kama Phantom Ghost limetunatuna tu silielewi kama Tomvya. Sikia sasa nikwambie kitu. Ngoja nikamsabai basi.
Achana naye, hata hivyo saizi ameshachoka akapumzika. Hata kesho asubuhi ukiamka utamsalimia. Au unataka kuondoka saizi?
Au si? Bahati yake ningemuonyesha kiba. Ningeenda wewe. Ningemfanyia kitu.
Yaani unanistua mimi unanichanganya, yani nikajua sijui kuna nini saizi.
Ningempiga mbisi wa kuliku yao. Kaa hapo nipe vyangu. Twende.
We mfuai, we mfuai, we mfuai, we mfuai, we mfuai.
Oa sasa, sikia mwenyewe mtoto mzuri unaanza kuna haya mwanangu.
Unaona wanadamu walivyokuwa wabaya? Usipende kumwamini kila unayemuona ndani ya macho yako.
Nilikuamini kama rafiki yangu, shida zako zote zilikuwa zangu. Leo siamini ndani ya macho yangu, umenizulu umechukua mali zangu. Nilikuamini kama rafiki yangu, shida zako zote zilikuwa zangu. Leo siamini ndani ya macho yangu, umenizulu umechukua mali zangu. We mfuai, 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 we mfuai. Ulidanganya mpaka familia yangu, ukawaambia nimekupa nyumba yangu. Leo nimerudi mimi nataka mali zangu. Ulidanganya mpaka familia yangu, ukawaambia nimekupa nyumba yangu. Leo nimerudi mimi nataka mali zangu.